Nyanyuka. Nyoko. Unajua thamani ya makochi unalala? Eh? Unajua thamani ya makochi unalala? Unajua thamani ya makochi unalala? Unataka nikwambie nini wewe? Nisemeje ili unielewe? Niseme nikiwa nimevua nguo ama niseme nimevaa nini? Hebu niambie. Unang'ang'ania hapa nini? Alikwambia hapo pa kulala ni nani? Eh? Aliyekwambia hapa watu wanalala ni nani? Haya masofa kwa ajili ya kukaa, sio kulala. Tazama umelala umeangusha midenda midenda yako, domo lenyewe lina miugali, sijui miubwabwa ya nini, upige mswaki, unatema tema ovyo tu. Wewe vipi? Unang'ang'ania unataka nini wewe? Eh? Hata kama huna baba, huna mama, huna ndugu, huna shangazi, basi utakuwa unayo boyfriend. Boyfriend wako atakuwa amekumisi sana. Muda mwingi uko hapa, nenda naye apate furaha mtoto wa mwanamke mwenzio.
Yaani kaka, natamani hata ningekuwa na huyo boyfriend. Yaani natamani hata siku moja utenge muda wako usikize historia ya maisha yangu.
Yaani mimi nina muda wangu wa maana niuchezee, nikutenge muda kukusikiza wewe mpumbavu mmoja tu mjinga hivi. Eh? Umeokotwa na mwandazimu huko nje, umeletwa hapa naye mwandazimu tu, nitenge muda wangu nikusikize wewe. Nitapata profit gani kwenye huo wakati huo nakusikiliza? Unadhani nikikusikiliza ndo nitakuhurumia, nitakupenda? Eh? Nitazidi kukuchukia na kuchukia kuliko unavyojifikiria. Toka, sikutaki humo. Unang'ang'ania nini? Eh? Unang'ang'ania nini? Unataka kutoa roho yangu? Mjinga wewe. Takuua mimi. Toka humu.
Naomba unisaidie, nakuomba.
Niache.
Kaka, naomba utenge muda kidogo usikize historia ya maisha yangu, nikuhadithie kidogo tu.
Itanisaidia nini mimi baada ya kuisikia? Ndio nitakuhurumia? Eh? Ndio nadhani nitakuwa eh? Eh? Aizidi pungui itanichanganya tu, itanifanya nizidi kukuchukia. Kwa sababu nakuchukia na nikisikiliza historia yako nitazidi kukuchukia. Hem, toka, inuka, inuka, toka, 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 twende.
Yaani Dominic, kilichonikuta leo sijapenda kabisa. Yaani kanipiga, kanivuta nywele, mara ananiambia mdomo wangu sijui unanuka, sipigi mswaki, sijui wa ugali alioza, yaani sijapenda.
Sasa kwa nini brother anakuchukia sana?
Ndio, kanipiga, ananiuza thamani ya makochi. Yaani bora tu niishi mtaani kuliko kuishi humu ndani, nanyanyasika sana.
Najua brother yangu hakupendi, anakuchukia sana.
Naomba msamehe bure. Kwa sababu mwenyewe brother hajielewi. Akishakunywa pombe zake za kienyeji huko anakuja humu ndani anaanza kukufokea. Hata mimi sipendi. Kwa hiyo naomba msamehe sana. Na kitu ambacho hujui kwamba sasa hivi nishaanza kuongea na mama na nitamwambia kila kitu kinachoendelea humu ndani. Na mimi mamangu hana roho mbaya kabisa. Yaani katika familia yetu brother peke yake ndio mwenye roho mbaya. Lakini mimi na mdogo wangu Zinja hatuko hivyo. Kwa
Ninachoona bora tu niondoke. Maana naona nimeingia humu ndani nateseka, bora tu nilivyokuwa huko mtaani. Yaani bora maisha ya nje kuliko humu ndani. Kakako hanipendi, yaani anaonyesha kabisa ananichukia.
hivi ni vitu vidogo sana Nina. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kila kitu niachie mimi. Mimi ndo najua jinsi gani ya kuweza kuportray hivi vitu na vikaisha. Sipendi kukuona muda mwingi ambao uko una huzuni, hauna furaha. Sipendi. Napenda kuona any time uko happy, una enjoy humu ndani. Sipendi kuona ukiwa mkiwa kama hivyo. Usimsikilize wewe, sawa? Relax.
Alikuwepo baba wa taifa milele.
Isa mpenzi.
Simama hapo hapo. Hivi kilichokutoa kwenu kuja hapa shida nini jamani? Unatafutia nini mimi? Unataka kunitafutia balaa mimi? Baba yako anakuja kuniambia mimi niachane na wewe. Nikaona basi hakuna shida. Kwa kuwa baba yako anakupenda na ni mzazi wako, asije akakupa lazi ukawa chizi. Baki na baba yako, mimi niache.
Isa, kweli unakubali baba avunje mahusiano yetu? Mimi nakupenda mwenzio Isa, usinifanyie hivyo.
Naomba samahani, niachie.
Isa.
Ah, naomba uniachie.
Amna.
Ah!
Nakupenda mwenzio Isa. Kwani unanifukuza? Isa.
Hamisa staki. Hamisa staki. Ondoka.
Usinifanyie hivyo.
Baki na baba yako, mimi niache. Na tena kitu kizuri zaidi kwamba sasa hivi nataka niwe shehe. Nitoke katika njia ya kwanza nije katika njia ya pili. Ndio maana naanza kujifundisha kuvaa kanzu. Yaani hapa bado kofia tu. Oya, ondoka. Babako si anaona mimi na faidi sana eh? Babako anaona labda hizo nyama zako mimi na faidi. Nenda kwa babako faidi naye pia.
Haya, nashukuru mimi naenda.
Toka. Munene ule nini?
Kakaangu mimi nimevurugwa, nimekuja kwako. Yaani sielewi, nimechanganyikiwa kabisa kakaangu, sijui hata nifanyeje mimi. Nifanyeje kakaangu mimi? Eh? Mjomba wako mwezi wa 4 sasa sijamuona mwanangu, sijamuona nyumbani, sielewi hata nifanyeje mimi kakaangu, nasema. Nifanyeje?
Aya. Awi awa awi awa awi awa awi wawa wi wa. Unasema mjomba wangu kapotea, si ndio? Sasa mtu mzima anapotea vipi? Sikiliza nikwambie kitu, sawa? Ambacho ukijui, ujue vijana zao na tamaa. Anaweza kutembea tembea kukutana na Pididi Tobairabi, sawa? Hiyo yote inawezekana, lakini tuache hayo, sawa? Ina maana siku ngapi umemtafuta umemkosa huyo mjomba? Eh?
Nimekuambia huu ni mwezi wa 4 sasa.
Eh?
Haonekani nyumbani.
Tobairabi. Unaweza ukawasilia siku kweli wewe? Mwezi wa 4 sasa. Hii? Halafu mbona ufuga rasta kama la kidube? Inakuwaje? Eh? Sasa kama mjomba kapotea, yani kashakuwa mkubwa, sawa? Yani anaweza kujenga taifa. Yani inaniumiza ndani ya moyo. Badugwe. Badugwe.
Sasa kama unalia mimi nafanya nini? Eh?
Kuonga kukoya.
Jamani.
Sikiliza, sio kwamba nilikuwa nalia, sawa? Nilikuwa najaribu kama machozi atatoka, machozi yenyewe yamegoma kabisa, sawa? Sasa wewe umeenda kituo cha polisi kumtafuta mtoto au ulienda mpaka wapi?
Polisi sijaenda, ndio maana nimekuja kwako kakaangu, tushauriane tutafanya nini?
Huyu anatakiwa tumtafute, sawa? Mimi niko tayari mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa, sawa? Mimi nitamtafuta. Cuba sijaenda bure kwa sababu unajua kabisa nimesomea jeshi. China sijaenda bure, sawa? Kama maadui wamemteka, niko lazi kupiga makomfu huha, sawa? Sijaenda kuuza mandazi China mimi kama unavyojua. Halu. Sawa, tutamtafuta. Tumeelewana? Twende ndani. Nikogeta maji ya kunywa.
Sawa kaka.
Haya.
Cha usiku mke wangu, hebu naomba uwe muwazi. Hivi ni kweli umemwona Sungu akimwaga damu?
Ndiyo mume wangu, nimemuona kwa macho yangu mawili akiwa anamwaga damu na huku akiwa anaongea na simu kuwa ameshamchinja msukule mmoja.
Kuna mtu tofauti na mimi uliwahi kumwambia?
Hapana.
Sasa nikuombe kitu, hizo habari ulizoziona usije kumwambia mtu yoyote, mtu yoyote. Na ukisubutu kumwambia, litakalo kuja kukukuta mimi sihusiki. Maana unajua wazi kabisa kama Sungwe sio mtu mzuri.
Mzee wangu za siku mbili tatu.
Salama, habari za nyumbani?
Ah, nyumbani mzee wangu sio kwema sana.
Ehe, kuna nini tena? Mbona unanitisha?
Kiukweli mzee wangu inafika wiki ya tatu sasa.
Umefanyaje wiki ya tatu?
Mimi na mke wangu hatuna maelewano mazuri.
Umempiga?
Hapana, sijampiga, sijamfanya chochote.
Ehe.
Kiukweli mke wangu anadai talaka.
Anadai talaka, wewe hujampiga au hujafanyaje?
Ndio.
Ni ukweli hayo?